SALLAM SK ameweza kumjibu Haji Manara baada ya Haji Manara kuweza kutia neno kutokana na kile ambacho kilitokea kwa msanii wa Singeli bwana mdogo Dogo Paten, na huku Haji Manara akiwa anazungumza mambo mengi ambayo yaliweza kutokea na kutokukubaliana nayo kama mkongwe wa masuala ya utangazaji hapa Tanzania, na ndipo ambapo SALLAM SK baada ya kumfikia akaweza kumwandikia ujumbe mzito Haji Manara kwa kudai, mnaonitagi na wale mnaotafuta upepo andikeni comment zenu, nikiamka nitasoma, nipo Miami, ndio kwanza naenda kulala, wale mnajoita watu mashuhuri mnitagi hapo. Aliweza kuandika SALLAM SK, ambapo SALLAM SK ndiye ambaye mmiliki wa kituo cha Mjini FM, ambapo Dogo Paten alionyeshwa dharau na hao watangazaji, na huku wengi wakilani kwa kitendo ambacho aliweza kufanyiwa. Basi bosi huyo ameweza kujibu kwa wale wote ambao wanaona wao ni mashuhuri lakini wanao mtagi, huku anadai kwamba wanaotaka kutumia upepo huo ili waweze kwenda mjini, basi wamwandikie komenti zake ili awajue, ili akiamka aweze kuwajibu. Hii ilikuja baada ya watu wengi kulani kitendo ambacho kiliweza kufanyika na watangazaji wa kituo hicho cha kumfanyia Dogo Paten, ambacho waliweza kuonesha kutokuridhika na haya maswali ambayo alimuuliza, ambayo bwana mdogo aligoma kuyajibu, likiwemo swali la kuweza anawezeje kumudu kati ya mziki na shule, na ndipo ambapo Dogo Paten akagoma kujibu swali hilo, akadai kwamba yeye ameenda kwa ajili ya mziki, lakini watangazaji hao walionekana kumfanyia vitu vibaya, na ndipo ambapo wengi wakaamua kulani zaidi, akiwemo Haji Manara, huku akiweza kuwajibu na wale wengine ambao ni mastaa wakiwemo comedian ambao wao walilani kwa pamoja kwa kudai kwamba wao hawaridhiki na kile ambacho kimefanyiwa, hivyo hawataunga mkono kwa kitu chochote ambacho kimefanyika kwa kuwa Dogo alionyeshwa dharau na wale watangazaji, na ndipo ambapo SALLAM SK ambaye ni mkurugenzi wa kituo hicho akajibu.